Sasa kama unaenda club alafu haipigwi nyimbo ya Harmonize, nani atakuja tena mara pili? Hakuna mtu ambaye atakuja kiukweli. Mimi ni kweli nazurura, naenda zangu Masmoro huko, sima Kitambaa, mawapi mawapi. Kote kama anavyosema ndugu yangu Pimbi, content ni Harmonize. Lazima utasikia Disconnect, lazima utaisikia Single Again, lazima utaisikia Zarau. Yaani mangoma yote ya Konde Gang ni lazima utasikia kiukweli kabisa. Sio naongea kwa sababu nampamba, hapana. Ni wakati wake sasa hivi.
Okay, mimi swali langu lingine ni kwamba mmesema kila mfalme ana zama zake.
Yes.
Na sasa hivi tunaona kuna mkanganyiko huu kati ya Crown Media lakini na Wasafi, kwamba kuna watangazaji wanakuwa wanatoka media fulani kwa media fulani. Wewe hii unaonaje? Kwa sababu kwenye exclusive moja ulisema kwamba Harmonize pia naye ana mpango wa kufungua redio na atachukua baadhi ya watangazaji wakubwa kama Diamond alivyokuwa anafanya.
Yes.
Hebu tufafanulie hili.
Kwanza naomba hilo swali nilijibu mimi. Harmonize kwanza ndo msanii wa kwanza kuwa na idea ya kufungua redio. Yeye ndo alianza kununua vyombo vya redio akitaka kwenda kufungua Tandahimba FM, lakini mwisho wa siku wakamovertake baada ya kuona dogo akifanya hivi atakuwa mkubwa, atatuzidi sisi. Kwa hiyo akamovertake jamaa, akaona bora naye afanye process zake za kuonana na wakulukala ili naye aweze kufungua redio. Kwa hiyo hata ukiangalia redio hiyo channel nyingine ambayo imefunguliwa sasa hivi sijui Saba Media hiyo, hiyo ni tawi bro. Naamini mimi kwa sababu yule jamaa nasikia na madeni mengi sana pale kwenye media yake.
Ile inakufa ile.
Umeshanielewa. Kwa hiyo muda si mrefu ile redio inakufa.
Wa Nigeria washaingia hapa nchini.
Kwa hiyo ameona bora afungue tawi.
Wanaichukua.
Lile ni tawi.
Wanaredio kina nani hao?
Eh?
Kina nani hao wana?
Ah, tutaki kuongelea lakini jua tu ile redio inapotea. Wa Nigeria washakuja wanataka kuinunua ile redio jamaa.
Muda sio mrefu.
Ya wewe subiri tutasikia. Wewe ukiwa unavaa kanzu sana, jua karudi kwa Mungu. Ukiwa unavaa kanzu sana mara anajiita sijui shehe, mara ustazi, mara sijui maalimu, mara imamu, jua karudi kwa Mungu. Mziki basi.
Labda mimi nikwambie tu kitu kimoja. Umeuliza swali zuri sana. Unajua kulikuwa kuna media ikafanya vizuri, ikaja media nyingine ikapindua, ikafanya mapinduzi, ikafanya vizuri. Sasa Crown Media, mimi niseme ni media ambayo imekuja na mikakati ya kuhakikisha ina take over kwenye swala la media. Na mimi kwambieni hizo media zingine zote hamtazisikia. Especially hiyo media, kuna media fulani hivi ya ndugu yenu hasa wa Tandale. Yaani lengo ni kuifunika ile na kumaliza. Na ndio maana watu wanamega mmoja baada ya mwingine wanang'oa. Mmoja baada ya mwingine wanang'oa wanapeleka. Mpaka jengo libaki jeupe. Na kwa habari nilizo nazo bado Crown Media haijamaliza kung'oa vigogo mule ndani mule hawajamaliza. Nasikia wanang'oa mpaka yule kiongozi mwenyewe yule wanamng'oa wanapeleka huko, na wale watoto wake wanang'oa wanapeleka huko. Kwa hiyo kila media ina zama zake. Tulikuwa na media nyingine ilifanya vizuri, ikaja hii ndugu yenu ya Saki wa Tandale imefanya vizuri, sasa muda wake kushne. Ukiua kwa upanga unakufa kwa, ndivyo ilivyo. Kwa kama uliua media zingine na wengine wanakuja wanaua media yako ili media zao zinyanyuke. So alikisasi haki. Alikisasi haki. Chuma kikweli moto.
Tuongelee album ya Harmonize yeye aliyoitoa sasa hivi, muziki wa mama, muziki wa Samia. Tunaonaga muziki mara nyingi ni kwa ajili ya watu wanaumia, wanafanya nini, wengine wanafurahi. Lakini sasa tutegemee kwamba hii album nayo itapigwa kama hivyo wanavyosema bro, kwamba kuna Disconnect, Single Again, ukienda club utakuta zinapigwa, ukienda huko utasikia muziki unapigwa. Tutegemee kwamba hii album ya Harmonize inaweza ikapigwa sehemu hizo, au ule muziki umetolewa kama alivyosema muziki wa mama, basi upigwe na mama mwenyewe.
Subiri, wewe hujawahi kusikia nyimbo za hii albamu? Hata moja?
Nimesikia mwenyewe.
Eh?
Mama.
Umesikia kwa mama au umesikia wapi?
Nimesikiliza mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa sababu unasema huyu zitapigwa na mama yeye mwenyewe. Na wewe umesikia wapi? Ndio kwa zitapigwa popote pale zinapopigwa. Ili mradi mtu anayempenda mama nyumbani kwake atasikiliza, ba ataweka wapi, kila mahali ataweka, kwa sababu madamu nampenda mama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima tumuonyeshe mapenzi, ndio rais wetu. Ndiye rais wetu sasa hivi. Hatuna jinsi, hatuna hata ukimkataa ndio rais. Kwa lazima
Tu appreciate kile ambacho anakifanya.
yeah.
Tushaambiwa nani kama mama. Sasa nyimbo za mama zina
Sasa hapo hapo kwenye album nataka nifahamu kupitia kwako. Ukutana na comment ya mtu anasema kwamba album ya Harmonize ambayo alizindua MS nazungumzia ni album ambayo ina maandalizi makubwa lakini sio album kubwa. Ukikutana na comment hii unajibu nini?
Kwa unauliza hiyo comment au unauliza kuhusu albamu?
Nauliza kwenye hiyo album.
Sisi hatujaandika hiyo comment.
Kwenye hiyo comment sasa mtu ambaye
Sasa inabidi tumtafute mwenye aliandika comment tumuulize.
Anajua maandalizi yake alikuwepo, maandalizi ya albamu.
Labda nikujibu tu kwa urahisi tu. Kama rais mwenyewe ameweza kufika kwenye uzinduzi wa album, serikali nzima ilikuwepo pale wakati wa uzinduzi. Sawa, watu maarufu mbalimbali walikuwepo katika uzinduzi. Unasemaje album ya kawaida?
Wanasema kwamba kwa upande wa kibiashara Harmonize ameanguka kwa sababu ni album ambayo
Ile sio album ya biashara.
Ile sio biashara, ile ni zawadi ya mama.
Ile ni zawadi ya mama, sio business, ile sio biashara kabisa.
Ile sio biashara. Nyinyi mnawaza biashara tu masaa yote.
Yaani sasa na wewe uchukue kitenge umpelekee mama yako, ni biashara ile? Si unampa zawadi mama yako. Na kuna mwingine anachukua kitenge anapeleka dukani, si kweli? Huyu aliyepeleka dukani kafanya biashara. Wewe ulichukua kitenge ukampelekea mama, umempa zawadi mama yako. Hutegemei nini?
Return yoyote kutoka kwa jamaa.
Return yoyote, umempa zawadi mama yako. Kwa hiyo MS muziki wa Mama Samia, ile album ni zawadi kwa ajili ya rais wetu mpendwa, mama yetu kipenzi chetu, ndio zawadi yake ile, sio biashara.
La mwisho kwako Pimbi, umesema kwamba record label nzuri ni ile ambayo inachukua vijana kwa ajili ya kuwasaidia.
Yes.
Unijibu kwamba Kings Music record label ya Alikiba ni record label namba moja bora, kwa sababu stories zimekuwa zikidai kwamba Alikiba akimchukua kijana yoyote pale kwake hampi mkataba, na hata kijana akitaka kuondoka anaondoka kwa amani na usalama bila kudaiwa chochote. Unahisi kimuziki na misingi ya kikazi na biashara hii ni sawa, na Alikiba ana deserve kupewa maua kwa kuwa na roho hiyo?
Naomba nijibu leo mimi.
Sawa.
Mtu kutokumpa mkataba, na kama ulivyosema ni mtu ambaye hajiamini katika biashara yake na hana uhakika nayo. Sasa unaposema rekodi bora ndio lebo bora inayochukua vijana hapo hawape mkataba, mtu hajiamini katika biashara yake na hana uhakika na biashara yake itatoboa itoboi.
Na ndio maana hakuna hata msanii mmoja mkubwa ambaye unamjua ni msanii mkubwa amemtoa amekuwa mkubwa.
Hakuna lakini mtu mwenye uhakika lazima ataweka mikataba.
Nimesema hilo kwa sababu Pimbi kasema kwamba Diamond anawanyonya vijana anapowachukua, anawasainisha mikataba na kuambia ukiondoka hapa kwangu utalipa kiasi kadhaa. Ndio maana nikauliza, je, anapofanya Alikiba kwamba kijana anakuja anamchukua kama mdogo wake, anakuwa anampa kazi na nini, anatoa magoma, siku akiondoka anaondoka mwenyewe.
Ni kweli.
Na Pimba hajasema na Pimbi
Na Pimbi alijibu hivyo baada ya nyinyi kusema kwamba yule anasaidia.
yule asaidii.
Yule asaidii.
Yeah.
Yule asaidii hata kidogo. Unaposema kwamba anasaidia, unampa cheo ambacho hana na hastahiki kuwa nacho. Umenifahamu? Ndio akatoa mfano wa kwamba anawaandikisha mikataba na akitaka kutoka, msanii akitaka kutoka lazima alipe pesa. Hapo amesaidia. Kwa hiyo naomba hii jamani, Tanzania na nje ya Tanzania, neno la msaada kwa Dynamo tuliondoe. Hajawahi kusaidia msanii wa aina yoyote. Sasa hivi anamnyonya Chukiranga. Chukiranga anachomfanyia ndio yale yale ya P Diddy huko Marekani. Na naomba Tanzania pia walifuatilie. P Diddy aliwafanyia wasanii huko Marekani na wanawake huko Marekani, ndicho anachofanyiwa Chukiranga sasa hivi hapa Tanzania. Chukiranga anachukuliwa pesa, Chukiranga anachukuliwa utamu, Chukiranga ananyanyaswa, Chukiranga anasalitiwa live, Chukiranga anabeba mabegi, Chukiranga anarudi anapiga magoti yeye mwenyewe.
Tukilanga,
Chukiranga hajitambui hapo alipo, yuko katika hali isiyokuwa hali.
tukilanga, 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 tukilanga.
Anaitwa Chukiranga.
Bana vipi, maswali yanatosha au? Basi mimi naomba tufunge tu hii press yetu.
Sisi tunashukuru sana, asanteni sana kwa kuweza kujitokeza kwa wingi sana.
Tunashukuru sana ndugu waandishi, mmekuja kutusikiliza na mmeappreciate, na mlivyotokea hivi tunazidi kuappreciate kuona kwamba Harmonize kweli ni msanii mkubwa.
Hapa tumemzungumzia nani? Harmonize, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Afrika, Afrika, Burna Boy.
Hakuna zaidi ya Harmonize.
Tumemaliza ndugu.
Asanteni.